Wa kusema kifo cha mapiano, anarudisha Bongo Flava. Na wewe ni tunapozungumza waasisi wa Bongo Flava, wewe ni miongoni mwa waasisi wa Bongo Flava. Umepokeaje ujio wake wa kwenda kuzika mapiano?
Kusema ukweli, Mwijaku mimi ni supporter mkubwa sana sana wa kila msanii hapa nyumbani Tanzania tangu zamani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba msanii akija na kampeni yake yoyote, mimi siku zote huwa na support. Kwa hiyo hii ya Shetta pia nitaisupport. Sisemi kwamba artist asifanye mziki anaopenda yeye, kama artist anafanya mziki anaopenda yeye, haijalishi, lakini pia sikatai maoni ya tofauti. Maoni mengine kama alokuja nayo Shetta, nayo pia nitayasupport.
Anasema anaizika Bongo Flava.
Ehe.
Anaizika amapiano, anainua Bongo Flava.
Kapteni wa Bongo Flava.
Lakini pia mimi naomba niulize hapo kwa kapteni, yeye ni legend sawa, na by that time aliweza kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye alikuwa anabadilika kwenda na muda alifanya muziki wa South Africa pia Lady Jaydee inamaanisha by that time backlash zilikuwaje kutoka kwa watu kwenye jamii kama vile ambavyo unapokea sasa hivi, na Shetta ni mmoja kati ya watu ambao wamesema bwana amapiano iondoke. Wewe kwa upande wako by that time mlikuwa mna handle vipi situation kama hiyo pale ambapo mnafanya mabadiliko ya kimuziki? Najua pia ulikuwa mshauri wake.
Ilikuwepo hiyo hali kwamba hata yeye JD wakati ule anafanya management yake alikuwa anaonja kuchanganya Bongo Flava na Kwaito. Umeona eh? Ukiangalia ile style yake ya Afro Pop ulikuwa unasikia vionjo vya Kwaito, lakini pia alikuwa anazo nyimbo za Bongo Flava pase. Ndicho hicho anachosema Shetta kwamba sawa, fanyeni hivi vingine. Unaweza ukafanya ile style ya Europe, unaweza ukafanya style ya nini ya Nigeria, ukafanya ya mapiano, lakini usiache kufanya pia na ile ya Tanzania ambayo pia na wenzetu walikuwa washaanza kuiga. Ndio anachosema Shetta. Hajakataza msifanye. Umeona bwana eh? Lakini anakumbusha msiache na Bongo Flava, na ndio hicho ninachokisupport mimi, umeona?
Lakini pia tukiangalia muziki wa Bongo Flava, foundation yake ni muziki ambao umechukua sehemu tofauti tofauti, yani ile originality hauna bado.
Umetohoa. Sema umetohoa.
Huoni kwamba Shetta yupo kwenye kimvuli ambacho sio sahihi, kwamba kusema watu wasifanye kitu fulani wakati muziki anaozungumzia yeye tayari ni muziki ambao umetoka kwenye muziki tofauti tofauti?
Sasa sio tu Bongo Flava. Umeona eh? Ukitaka kusema unataka mziki wa asili wa Tanzania, hata hiyo Bongo Flava iliyotohoa haimo. Sisi mziki wetu zile ngoma za asili, ule ndio mziki wetu. Ukitaka kusema asili ndio ule. Kwa hiyo hata kama Bongo Flava ilitohoa, lakini at the end of the day ikatohoa, ikatohoa, ikazaliwa Bongo Flava. Tukakubali kwamba sasa hii ndio identity yetu Tanzania ya muziki wa kizazi kipya.
Kabisa.
Ladha ya Tanzania iliyotohoa kutoka sehemu fulani fulani, tukapata cha kwetu. Umeona? Umeelewa mpaka hapo?
Kanyoka.
Tulipokubali kwamba bana mziki wa kizazi kipya cha Tanzania ni Bongo Flava. Imetoka wapi? Umechukua sound ya Tanzania ukatohoa na sound nyingine za duniani. Lakini tukapata na tukakubali ndio hiyo. Basi msiache, ndicho anachosema Shetta jamani.
Kini maneno. Hapo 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 Captain, hapo hapo. Unajua kuzungumza na nguli ambaye anaujua mziki wa Bongo Flava ni raha. Moyo wangu hapo umesuzika Captain, hujui. Ningekuwa binti yangu mkubwa ningekupa binti yangu muoe. Kwa sababu najua kwa namna unavyofunguka.
Wewe.
Sema tu ni mdogo.
Bwana.
Sasa hivi una ushauri gani? Wasanii wengi wanaimba hizi mapiano lakini bado wanakopi. Wanakopi nyimbo za watu, wanakopi idea za watu, wanakopi mirindimo. Alafu baadaye wakizileta kwenye jamii huku zinakuja zinafungiwa. Wewe kama muasisi wa Bongo Flava kipindi kile kwa hamna hivi vitu, unawashauri nini?
Nasisitiza hivi kwamba unaweza ukawa na single 1, 2, 3, 5 ambazo umechukua staili ya sehemu nyingine, lakini kama kuna na cha kwako cha nyumbani pia usiache kukifanya, ili cha nyumbani pia kiendelee kusalia, kisije kikafa kabisa. Mziki wa Kongo ulikuja na ukakaa vizuri sana mpaka zilizaliwa bendi zikawa zinapiga staili kama mziki wa Kongo, lakini pia zikawepo zile ambazo za identity ya Tanzania.
Ya Kongo. Nyumbani kina Bichuka
Jamani, tumeuza Kiswahili huko duniani kwa kutumia mziki wa Bongo Flava. Umeona, tumeuza wasanii wetu wamekuwa wakubwa sana kwa kutumia mziki wa Bongo Flava. It's okay. It's okay kufanya hivi, kukopi kidogo, kuiga hapa kidogo. Ilitokea hata nyimbo za Europe, za Marekani tushaiga sana, lakini still tusisahau Bongo Flava.
bado
Okay, sawa, umesikiza, umenipata vizuri. Comment yako ikoje kuanzia kwenye verse za Shetta, lakini pia platform mdogo wake ambaye pia amempa nafasi?
Bab kubwa sana, platform hodari, amepita vizuri sana kwenye chorus, ana uwezo mzuri sana wa kuimba. Ni moja kati ya star wengine wakubwa wanakuja kwenye Bongo Flava na watazama kusema ukweli. Shetta kama unavyojua Akitoa kitu katoa kitu. Umeona bwana, anasema angekuwa rais angeonga mkoa wa Dar es Salaam.
Captain!
Hapo Mwijaku, wewe umemzungumzia, umekuwa upande wa Shetta kwenye kutetea muziki wa Bongo Flava, si ndio? Lakini pia wewe ni campaign manager kabisa, msanii wako alikaza we kajaa kwenye 18 za mapiano, Alikiba.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa. Mimi ngoja kwambie, mimi naweza nikamshauri mtu afanye mziki wote, lakini no copy and paste. Yaani mfano kama leo mtu akwambia mimi nataka nikaimbe labda style za wa Nigeria, imba, yani njoo na ladha yako. Wa South Africa tengeneza ladha yako.
Tungo yako.
Alikiba alichokifanya alikuja na ladha yake ambaye akatupa maneno ambayo tunaishi nayo sisi kila siku mtaani. Mke wa mtu sumu. Kuna kesho tutakutana, ni maneno ambayo mimi na wewe tunaambiana kila siku. Mwaka nusu tutakutana tu.
Usije ukataja mambo yako ya Simba hapa.
Siwezi kusema, siwezi kusema, siwezi kusema. Captain, najua wewe, nakujua vizuri. Kwa hiyo ukija na kitu ambacho kina mhemko wa maneno yetu, sio dhambi. Sasa kinachouzi ni mtu anaacha kabisa kushughulisha ubongo wake. Yaani anatoka anakwenda kuchukua cha mtu ambaye yuko chini, kafanya katumia akili yake anakiweka kwake. Ile ni dhambi, na ile dhambi itakutafuna mpaka unaingia kaburini. Watu wengi wanachukulia dhambi labda ni kuua, kuzini, kuiba. Dhambi zimegawanyika katika sehemu nyingi. Dhulma ni dhambi kubwa mno. Kuna watu wanaona mambo yao hayafanikiwi, hawakui kibiashara, financial status hazikui. Wanahisi mimi naibiwa kila siku. Unaibiwa pengine mianya unaipata kwa sababu una dhulma. Umetoa nyimbo 20 zishai kushushwa chini zinarudishwa. Unatumia njia zako za pembeni zinarudishwa. Nyimbo inapandishwa inarudishwa. Ile ni dhambi, ni dhambi, mwiko mbaya sana wa kukopi. Kwa hiyo Shetta alichokifanya, sogea hapa jirani. Shetta alichokifanya, ametuambia unaweza ukasimama kwenye Bongo Flava na ukafanya vizuri. Tazama video yake. Nimeshafanikiwa kuona video yake. Video imetumia magari makali, expensive, location kali, nyimbo ina maudhui ya kwetu. Umeshapata? Na imeshutiwa South Africa. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo unaweza ukafanya vitu vyako vikawa vizuri. Kwa nini tusiige mfano wake? Huyu naye ana changamoto yake moja ambayo lazima tukwambie, tusipokuambia sisi tutakuwa hatukujengi. Umeshapata? Una kawaida moja unajisikia. Yaani ukishatoa, unaweza katoa, umeona katoa nyimbo hii, akakaa miaka 3, miaka 4, unatuumiza, usifanye hivyo.
Huyo ndio Shetta.
Yaani tupe back to back, back to back.
Fyatua mizigo.
Fyatua nyimbo, kichwa kina vitu vingi, nyimbo nazo. Unavyotutolea nyimbo moja afu nakaa miezi 6 unatuumiza, tunashindwa, mashabiki zako tunashindwa kuongea. Wewe achia tu nyimbo, tushughulike nazo sisi.
Sawa.
Lakini mambo ya kukaa, tunajua una hela sasa hivi, una mataasisi, una manini, una mambo makubwa unafanya, lakini usiupe kisogo mziki wa Bongo Flava. Watu kama wewe unakutegemea mziki.
Kifo cha Amapiano ni kifo, ni ajenda kwa sababu ni kwamba haiwezi kuisha leo wala kesho, hilo la kwanza, lakini ni kitu ambacho kipo kwenye process mpaka at least it either 60 to 40 au 50-50 au 60 to 40.
Ajenda endelevu. Ndio. Iwe 6 to 40.
Unasemaje kapiteni? 60 to
Lazima 6 to 40.
Nakusikiliza.
40. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba ni agenda iko very serious. Let's get Bongo Flava back.
Back to the peak.
That's it.
Hilo ndio cha msingi kufanya.
Mimi sijataka kumzungumzia mtu mmoja mmoja. Listen, hii ni agenda ya iko very serious. Tusichukulie masiara, si ndio? Ni agenda ambayo tunataka kuleta Bongo Flava kwenye ramani kweli. Umeelewa? Na hii ni wasanii wote ambao wameimba Amapiano. Ni ukweli kwamba Bongo Flava ilikuwa inapotea, tumemsikia Captain, tunasikiza watu wengi, umeelewa? Cha msingi kwamba watu tuimbe tunavyoweza kuimba, lakini Bongo Flava
Washe taa sisi tukatoka weusi wengine weupe sisi. Washa taa, mbona mna roho mbaya?
irudi kwenye ramani.
Okay, sawa Shetta, Amapiano inakukera masikioni kwako?
No, ni mziki ambao mimi siwezi kuufanya, lakini yani like siwezi kuufanya kwa kuimba, lakini naweza nikausikiliza. Sio kitu ambacho nachukia.
Sikiza muziki wa aina yote.
Umeelewa? Nasikiza mziki mimi nasikiza hadi taarabu, umeelewa? Naweza kuimba taarabu.
Unaipinga mapiano ni ya South Africa, na kwenye moja ya post yako ulisema ulikuwa South Africa hujasikia mziki wa mapiano wa kibongo ukichezwa kule. Umerekodi ama umeshoot video South Africa, kwa maana kwamba target ni video yako hiyo kwenye viwango vya kuchezwa huko huko. Vipi, ukuona location Bongo ama imekuwaje?
Maudhui ya huu wimbo nilichokuwa nakitaka ni posh video. Posh video manake a lot of girls ambao hapa tunao, which is okay, lakini mansion, magari na mazingira mazuri ambayo hapa ukitaka kuyapata leo, say leo hii ukachukue ukamwambie let's say Mo Dewji au Galib, naomba nishoot kwenye nyumba yako, akupishe kwa kumlipa labda dola 1000 au 1500, nani atakubali?
Fedhea, kwanza ni fedhea.
Lakini kule unajua ukiongea na agency Mtu mwenye nyumba anatoka bonge la jumba kama hii tuloshoot umenipata. Mtu anatoka anakupisha na unamlipa dola 1000, 1500 ili uweze kushoot. Umeelewa? Wasichana wazuri ambao hapa tuna ma agents yana wasichana wazuri. Lakini ukitaka warembo wa design kama ile, hapa unaweza ukaletewa mmoja mpaka milioni 1, 800,000 hivyo na vitu kama hivyo. Kule ukienda unakuta agency imejipanga dola 200 200, umeelewa? Ukitia pale watu wanakuja. Kwa hiyo ni ile access very easy kufanya vitu. Kwa hiyo kwa video ile kama tunaweza kutumia dola 10,000 kufanya kule, maana yake hapo utaitumia
50,000, 20,000, 1,000.
sasa nani anaweza? Kwa hiyo ni sio kwa sababu hatuwezi, kuna access ya vitu kupatikana South Africa, it's very easy. Yeah.
Sawa, unapinga mapiano kwa sababu ya wanaoimba, ila wanaosikiliza ama kucheza ambao ni audience yako wenyewe wanauhitaji sana, na ma DJ ndo wanapojivunia hapo kwamba tukicheza mapiano.
No, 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 no. No, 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 no. Wewe ulikuwepo wakati GARDNER anaongea?
Yeah, nimemsikia of course. Yeah.
Umemsikiza kwamba mimi simpangii wala sipingi mtu yoyote aimbe, but isifike wakati tunapoteza mziki wa Bongo Flava kutokana na culture zingine, maanake tuna promote vitu vingine. Ndio maana nikasema na hii hapa tumeanza kwa ma DJ, tunaanza kwa his media in general, tuna wasanii pia, ifike time basi at least kuwepo kuna ile maudhui ya Bongo Flava. Ndio ilikuwa ajenda yangu, na
Maanake
Na itakuwa ni kampeni na maana endelevu baada hata wimbo kutoka wote endelee nayo.
isichukulie hii ni kampeni endelevu. Mimi hata nisipoimba tena ni kampeni endelevu. Kama ataendelea kuendelea, mimi nitasimama na msimamo wangu kwamba jamani, hebu let's
na uko tayari kutia hela, mimi nichore kampeni kabisa mikoa kama 10.
asubuhi asubuhi
Sawa.
Okay, lakini SHETTA, kuna baadhi ya wasanii baada ya kutangaza hiyo kwamba umekuja na hiyo kampeni kwamba muziki wa mapiano umefika mwisho.
natia hela asubuhi.
Kuna baadhi ya wasanii wamekuja kukuattack sana wakidai kwamba
Sasa na watu waliokuwa wataki na wasanii wale usiwajibu.
nisikilize, kwamba SHETTA wewe uendelee na mambo ya siasa na muziki umekupa mkono, udili na mambo ya wanawake.
Wasanii gani? Sasa utakuta Lukamba naye msanii.
Labda pengine baada ya hizi kauli za hawa baadhi ya wasanii wamezungumza, take yako ni nini?
Utajishusha hiyo swali ukijibu wewe. Sio msanii yule. Sasa wewe mtu mpiga picha ni msanii.
Lakini Baba Levo sio msanii?
Achana na wajibu wasanii. Huyu vitu vingine sio kwa sababu ni msanii. Msanii mlopokaje? Kuna vitu sio vya kujibu. Wewe hadhi yako ni corporate bwana. Sio hivyo vitu vingine sio vya kujibu, msimharibie.
Labda mimi nizungumze kitu kimoja.
Zungumzia kuhusu swala lako, usiwajibu au unapata credit.
Ni kitu kimoja, ni kitu kimoja ambacho mimi na nani.
Sawa.
Ajenda ni hii, sijamwataki mtu.
Moja. Kabisa. Kwa hiyo hawezi kujibu.
Mimi nimetaki game ilivyo na inavyoendelea. Kwa hiyo chochote ambacho mnaniuliza ndugu waandishi wa habari ni kwamba msinieke kwenye jambo la mtu mmoja mmoja.
Perfect. Sio kuna jambo la
Lakini wewe
Umeelewa?
mtu, hadhi yake.
umemtaja pia.
I don't mind kunitaja kwa sababu unavyozungumzia let's say chuki, mimi sina chuki Captain MWIJAKU, mimi sina chuki na mtu kwa sababu alhamdulillah mimi sio tajiri lakini nimejipata kama wimbo unavyo nani.
Ah, wewe roho yako safi kabisa, safi. Una riski.
Yani sina sababu ya kuanza kumchukia mtu yoyote this time around. I'm good, I'm very comfortable with my life, eh? Yani sina chuki na mtu yoyote. Kwa hiyo nilichosema nimesema kwa niaba ya industry, yani kwamba jamani, ilipofika hebu tuimbeni Bongo Flava.
Ila wao wana chuki na wewe, si ndio?
Umeelewa?
Asa watakutoka kupitia wewe.
I don't mind. Sasa hapo wewe watafute waje wajibu.
Watafute waulize, wataka kutoka kupitia yeye. Na wewe usiwatoe watu.
Kwenye kesi sawa, MWIJAKU, mwache hapo hapo kwenye kesi ya kutokuwa na chuki. Kwanza tumefurahi kusikia hivyo na ili nzuri kwa mashabiki zako. Diamond kupitia kwa Baba Levo ametueleza kwamba sasa hivi yani anapatana na watu, na hata ukimwangalia tayari tunaona kuna watu wamerudi kwenye ile cycle, watu wa zamani. Wewe ni mmoja wa watu wa zamani ambao walikuwa ni marafiki sana wa Diamond kwa wale wanaofuatilia. Ommy Dimpoz tumemwona karudi, na wengine tunasikia watarudi kwa mujibu wa Baba Levo. Wewe vipi? Hatuja kuona karibu na Diamond
To clear the air. Juzi nilikuwa kwenye party, Diamond alinialika, si ndio?
Okay.
Na picha zilienda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sina tatizo na Diamond.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.